Tuangazie masuala ya siasa sasa, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua amewataka Wakenya kuwa watulivu wanapojitayarisha kujitetea katika bunge la seneti. Akizungumza hii leo wakati wa ibada ya kuadhimisha miaka 34 ya dayosisi ya kanisa la Kianglikana la Embu, Gachagua aliwataka wananchi kumwombea yeye na taifa hili huku kukiwa na mzozo wa kisiasa kufuatia kuondolewa kwake madarakani na bunge la kitaifa. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim ana kina cha taarifa hiyo.
Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi hii ya Kenya, hatuna nchi ingine.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye kwa sasa anakabiliwa na kesi mbele ya bunge la seneti kufuatia kuondolewa kwake mamlakani na bunge la kitaifa, amewataka Wakenya kuweka imani yao kwa Mungu na kusalia na umoja bila kujali matokeo.
Yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali, si ndio? Si iko Mungu mbinguni? Sisi ni Wakristo na tunamwamini Mwenyezi Mungu, na Mungu atafanya mapenzi yake. Binadamu wanaweza panga mambo mingi, lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi yetu.
In the days of trouble, when the waves are hitting against a nation, I urge you to have faith. I urge you to have faith in God. In God there is victory. Say, in God there is victory.
Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa katika kaunti ya Embu, Gachagua aliwahakikishia waumini kwamba licha ya kisiasa, Mungu ndiye aliye na uwezo.
Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu, si ndio? Sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli watu ya Embu?
Gachagua alionyesha imani kwa idara ya mahakama kushughulikia suala hilo wakati maji yatazidi unga.
Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign.
Gachagua pia aliwapongeza wabunge 44 waliopiga kura kupinga hoja hiyo ya kuondolewa madarakani, akiwahimiza viongozi kusikiliza matakwa ya wapiga kura wao.
Na ndio mimi namshukuru huyu mjumbe wenu Gitonga Mukunji, alipiga kura, alisikiza watu wa Embu vile wanasema. Hata huyu WN alikuwa ameandika barua, akakuja Embu akasikiza watu, akapinduka, akafuata vile wananchi wanafanya nini, kwa sababu sisi zote ni watu ya kuchaguliwa, na ni mzuri usikize ile watu ambayo wamefanya nini. Kwa hivyo watu wa Embu mlichagua mimi na President William Ruto, mkatupatia kura zenu zote. Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike, kwa sababu raia wanapiga kura miaka 5.
Hoja hiyo ya kumbandua Gachagua mamlakani imeratibiwa kusikilizwa tarehe 16 na 17 Oktoba mwaka huu. Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.